Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, nikukaribishe tena katika chaneli yako hii pendwa kwa habari za kimichezo, na moja kwa moja tunakwenda kuangazia kile kikosi cha Simba Sports Club, yani First 11, ambayo itakwenda kuwa inaanza katika michezo mbalimbali chini ya kocha Abdelhak Benchikha mara tu baada ya klabu ya Simba kufanya usajili wa wachezaji takribani sita katika dirisha dogo msimu 2023 2024. Lakini usajili wa wachezaji hao sita ulihusisha pia kuondoka kwa wachezaji wengine ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na moja ya wachezaji waliotoka ni Jenerali Moses Phiri. Huyu ni raia wa Zambia ambaye yeye ameelekea kule Power Dynamo nchini Zambia ambako atacheza huko kwa mkopo. Lakini pia Jean Baleke ambaye yeye amerejea katika klabu yake ya TP Mazembe, huku Simba Sports Club wakificha ukweli kwamba Jean Baleke alikuwa akicheza kwa mkopo ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo mkopo wake umekwisha na amerejea katika kikosi chake cha Englebert Pisa Mazembe. Lakini pia wachezaji wengine walioondoka ni Nasoro Kapama ambaye yeye kutokana na sababu nyingine za utovu wa nidhamu ameachiwa kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Lakini pia yupo Jameson Mwanuke, Mohamed Musa pamoja na Shabani Idi Chilunda ambaye yeye ametimkia katika klabu ya KMC ambako huko atakuwa akitumikia klabu hiyo ya wana Kinondoni. Lakini pia wachezaji ambao wamesajiliwa ambao watakwenda kuingia katika kikosi cha kocha Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club wa Tanzania yupo Edwin Balua ambaye amesajiliwa kutoka Tanzania Prison, ana uwezo wa kupiga miguu yote hasa mguu wa kushoto. Lakini pia Salehe Karabaka naye pia ana uwezo wa kupiga miguu yote hasa mguu wa kulia. Yuko pia Ladack Chasambi ambaye amesajiliwa kutoka katika klabu ya Mtibwa Sugar, yeye pia ana uwezo wa kupiga miguu yote hasa mguu wa kulia. Kwa hiyo unaweza kuona ni maingizo mengine mapya ambayo yanakwenda kuipa nguvu klabu ya Simba katika eneo la ushambuliaji kwa vijana hawa wa Tanzania. Lakini pia kwa upande wa wachezaji kutoka nje ya Tanzania yupo Fred Michael Koblan ambaye yeye amesajiliwa kutokea katika ligi ya Zambia, na katika ligi hiyo ya Zambia alikuwa ameuwasha moto sana. Yeye pia atakuwa ni mchezaji mwingine wa klabu ya Simba ambaye katika michezo 14 aliyoicheza katika ligi hiyo ya Zambia amefunga magoli katika michezo 18 amefunga magoli 14 na assist zake 4. Kwa hiyo unaweza kuona ni striker mwingine ambaye anakwenda kuisaidia klabu ya Simba katika eneo hilo la ushambuliaji, mara tu baada ya Baleke kuondoka, yeye anakwenda kuongeza nguvu. Lakini pia yuko pa Omar Jobe huyu ambaye anaitwa Drogba jina la utani huko nchini Ivory Coast, wanapenda kumuita hivyo, naye pia ameongezeka katika eneo hilo la ushambuliaji, bila kumsahau Babacar Sarr ambaye yeye anakwenda kuongezeka katika eneo la kiungo, anakwenda kuongezeka katika eneo la kiungo ambako huko atakutana na kina Sadio Kanouté, kina Kibu Denis, Clatous Chama, Ngoma, naye atakuwepo pia katika eneo hilo la katikati. Moja kwa moja kikosi ambacho kinaweza kuwa kinaanza katika michezo chini ya kocha Abdelhak Benchikha katika michezo yote mara tu baada ya usajili na baadhi ya wachezaji kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni hiki hapa. Nikukumbushe tu klabu ya Simba ina magolikipa wanne na magolikipa wote wako vizuri, ambapo yupo Ayubu ambaye yeye ni raia wa Morocco, yupo Hussein Abel ni Mtanzania, yupo Ali Salim Katolo ni Mtanzania, bila kusahau Tanzania One Aishi Manula ambaye yeye pia ni Mtanzania. Golini kutokana na performance ya magolikipa wote watatu wanne siku za hivi karibuni, Aishi Manula ataendelea kusalia katika golini kwa sababu tunaona hata performance yake katika michuano ya AFCON na timu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia mabeki wa katikati wataendelea kusalia Che Malone pamoja na Henock Inonga Baka. Che Malone pamoja na Inonga wataendelea kukaa katika backline pale katikati. Lakini mabeki wa pembeni, beki ya kushoto kama kawaida Zimbwe, naye pia alikuwa kule katika timu ya taifa na amefanya vizuri sana. Lakini beki ya kulia ni Kapombe. Lakini pia kutokana na usajili mpya ambao klabu ya Simba imeufanya, kutakuwa kuna mabadiliko ya mfumo. Alikuwa akipenda kutumia 4 4-2-3-1, lakini hapa kutokana na mabadiliko ya mfumo atakwenda kutumia 4-4-2. Na katika wale viungo wanne sasa, mara tu baada ya mabeki kumradhi, mara tu baada ya mabeki wale viungo wanne, tutegemee kuona katikati Ngoma pamoja na Babacar Sarr. Babacar Sarr katika eneo la katikati. Babacar Sarr pamoja na Ngoma, lakini pembeni yao kutakuwa na Clatous Chota Chama pamoja na Kibu Dennis. Kikosi cha kwanza hicho na kuundia mtazamaji wa West TV. Lakini kule mbele katika mfumo wa 4-4-2 atakuwepo Kobla, Frank Michael Joseph Kobla pamoja na Pa Omar Jobe katika mfumo wa 4-4-2. Kobla atakuwepo pale mbele pamoja na Jobe katika mfumo wa 4-4-2, huku kocha akiendelea kusalia Abdelhak Benchikha. Katika bench tuzimie kumuona Ayubu ambaye ni golikipa, lakini pia wapo kina Ali Salim wao magolikipa, kina Hussein Abel. Lakini kwa upande wa mabeki tutegemee kumuona David Duchu benchi, Patrick Zelele Mwenda, Kennedy Wilson Juma Kennedy naye tutegemee kumuona benchi. Lakini kwa upande wa viungo pale tutegemee kumuona benchi Sadio Kanouté, wapo kina Kalabaka, wapo kina Chasambi pia katika eneo la kiungo anaweza kadumu, na utegemee pia kuwaona katika benchi la klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa washambuliaji John Rafael Bocco naye tegemee kumuona katika benchi la klabu ya Simba Sports Club. Bana, hicho ndicho kikosi cha kwanza ambacho tumekitazamia, tumekitabiria chini ya kocha Abdelhak Benchikha kinaweza kikawa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Maneno yetu sio sheria. Wewe pia unaweza ukatabiria kikosi chako katika sehemu ya comment hapo. Unafikiri nani nani na nani na nani nani watakuwa sehemu ya first 11 ya kikosi cha Simba Sports Club? Tuandikie pia katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia usahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tu tutakapokuwa tukizichapisha. Lakini pia kuna tetesi kumhusu kocha Abdelhak Benchikha kwamba anahitajika na kikosi cha Algeria. Unafikiri Simba wanaweza kumkubalia kuondoka? Na je, akiondoka katika kipindi hiki ndani ya kikosi cha Simba na kwenda huko Algeria, je, Simba itakuwa imepoteza kitu gani? Kwa sababu tunaona timu ya taifa Algeria imeshinda kuperform vizuri katika michuano ya AFCON. Imeondoka na pointi 2 tu. Kwa hiyo inaonekana kocha Abdelhak Benchikha ameonekana kuwa ni chaguo sahihi kabisa kuwa timu ya taifa ya Algeria. Wewe pia unafikiri kocha Abdelhak Benchikha ataweza kwenda kuiongoza timu hiyo au aendelee kukomaa na Simba Sports Club licha ya ofa atakayopewa na timu ya taifa ya Algeria? Asante na nikutakie siku njema.